Kwingineko ni kwa mbunge wa Kipkelion Mashariki Joseph Cherorot ameashiria kwamba wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza watawasilisha mswada bungeni kudhibiti mienendo ya waandamanaji wakati wa maandamano. Mbunge huyo amesema matukio yaliyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya muungano wa Azimio yamechangia watu kupoteza maisha, wengine kujeruhiwa na pia mali kuharibiwa, matukio yanayosema hayakubaliki. Kwa taarifa hii na nyinginezo ni kwenye mkusanyiko wetu wa taarifa za magatuzini.
Akizungumza katika eneo la Chepsir, kaunti ya Kericho, baada ya kuhudhuria ibada Jumapili, Cherorot amesema mswada huo uliopendekezwa utahakikisha viongozi wanaohusika wanagharamikia maafa na uharibifu wa mali wakati wa maandamano.
Kuna bill ambaye Roko ameleta, Mheshimiwa Roko, na tuna support kwamba yule kiongozi ambaye anaongoza maandamano will be liable kwa yale yote ambayo yanatendeka. Jumatano serikali iko macho na mambo ya maandamano katika taifa letu tumekataa.
Katika kaunti ya Mombasa, muungano wa walimu nchini KNUT umepinga pendekezo la jopo lililoteuliwa na rais kuhusu mabadiliko katika sekta ya elimu nchini la kutaka walimu wakuu wa shule za msingi wasio na shahada kushushwa cheo kuanzia Januari mwakani.
What we proposed as Kenya National Union of Teachers was a clear path in matters quality assurance by TSC and the Ministry of Education. What we wanted in a nutshell as Kenya National Union of Teachers was a clear role without antagonism, without hitting at each other, that is Teacher Service Commission and the Ministry of Education.
Kwingineko, wazazi wameshauriwa kukumbatia mafunzo ya vyuo vya kiufundi TVET kama mojawapo ya njia za kuinua hali ya maisha ya vijana wanaokosa kuhitimu kujiunga na shule za upili au taasisi nyingine za masomo.
Once you are through with artisan, the education system has changed. You can now progress from artisan. Once you pass the artisan, progress to certificate. Once you are through with certificate, then you progress to diploma. And a student can progress up to the highest level of education. So
Hayo yakijiri, shirika lisilo la kiserikali limeanzisha mafunzo ya ufugaji nyuki na utoaji wa mbegu kwa zaidi ya vijana 100 katika eneo la Chevaywa, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega. Mradi huo unalenga kutoa nafasi kwa vijana kujiajiri.
Tuna mizinga zaidi ya 1,000. Tunatengeneza honey ambayo asali ambayo inatoka hapa na ni asali ambayo inatoka Kakamega. Kakamega is the best sababu tuko na tropical rainforest. Hii yetu ya Kakamega is the only remaining tropical rainforest in East Africa, so it's a potential kwa sisi kuweza kufuga nyuki.
Na hatimaye serikali ya kaunti ya Murang'a inanuia kushirikiana na wakulima katika kaunti hiyo kuimarisha uongezaji thamani katika kilimo. Shirika hilo limesema litatoa mafunzo kwa vijana hao.
We also have other farmers that are doing avocado, coffee, and of course they've been asking us why we are not considering them. But before even we consider them, they need to be trained. They need to get away on how to go about this farming, and especially bring together our youths to be able to embrace this agriculture and farming.